Kabla ya au hadi. Hivyo ni vihusishi vyote vya wakati. Badala ya, baada ya, kabla ya na hadi. Pili, nilikwambia utunge sentensi moja ya kivumishi cha pekee. Kivumishi hiki cha pekee ni cha kuonyesha bila kubagua. Kumbusha vivumishi vya pekee ni, kuna vivumishi vipi vya pekee? Ote, oote, i, enye, enyewe, ingine na ingineo. Kwa hivyo kivumishi cha pekee cha bila kubagua ni oote. Matumizi ya oote. Unaweza kutunga sentensi unasema mwanafunzi yeyote atatunzwa. Mwanafunzi yeyote atatunzwa. Swali la la, andika sentensi ifuatayo. Andika sentensi ifuatayo upya katika wakati ujao hali timilifu. Kwanza unajiuliza wakati ujao huonyeshwa kwa silabi gani? Ta, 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 si ndio? Hali timilifu me, me. Kwa hivyo unasema sentensi yenyewe umepewa mwalimu huwasomesha watoto wote. Kwa hivyo ukisema wakati ujao hali timilifu ni mwalimu atakuwa amewasomesha. Mwalimu atakuwa amewasomesha watoto wote. Kwa hivyo atakuwa, kuna ile ta kuonyesha wakati ujao, amewasomesha ni me, hali timilifu. Onyesha kuwa jambo limetokea lakini muda mfupi tu bado tunaweza kuona athari yake. Muda mfupi umepita. Kwa hivyo mwalimu atakuwa amewasomesha watoto wote. Swali la ma, rafiki yako ana mazoea ya kukataa kusikilizana. Rafiki yako ana mazoea ya kukataa kusikiliza na kufuata mawaidha au ushauri mzuri wa wazazi au wakubwa wake. Andika methali unayoweza kutumia ili kumwonya dhidi ya tabia hiyo. Kwa hivyo ni rahisi sana. Gani?
Asiyefunzwa na mamake.
Vizuri, asiyesikia la mkuu huvunjika. Au unaweza kusema pia hiyo, umesema gani?
Asiyefunzwa na
Vizuri, vizuri sana. Na andika katika umoja. Ngoma hizo zao zilipigwa na watu hawa. Kwa hivyo unaandika katika hali ya umoja, unasema ngoma hiyo yake ilipigwa na mtu huyu. Kwa hivyo nataka kuona hiyo yake ilipigwa na pia nione nini huyu. Ndio ni uzoe alama mbili. Ngoma hiyo yake ilipigwa na mtu huyu. O, tunga sentensi moja ukitumia kivumishi cha idadi. Kivumishi hutumiwa kuelezea nomino au kuelezea kiwakilishi cha nomino. Kwa hivyo hapa unapaswa kutumia kivumishi cha idadi. Kwa hivyo hapa unasema vitabu vingi vimenunuliwa. Vitabu vingi, vingi ndio idadi. Naelezea zaidi kuhusu vile vitabu. Vitabu vingi vimenunuliwa. Watoto watano wamefuzu. Watoto watano wamefuzu. Swali la pa, tunga sentensi kubainisha maana ya chaka. Na maana ya shaka pia. Tunga sentensi. Kwa hivyo chaka ni eneo kubwa lenye miti. Chaka ni eneo kubwa lenye miti. Shaka ni kutokuwa na uhakika. Kwa hivyo unasema aliingiwa na shaka alipoona chaka kubwa alipokuwa akielekea alikotumwa kufunza. Aliingiwa na shaka nyingi baada ya kuona chaka kubwa alipokuwa ametumwa kufunza, alipokuwa ametumwa kufunza. Swali lilofuata, weka shada kwenye maneno yafuatayo.
Darasa. Nilisema shada inawekwa katika silabi ya pili kutoka mwisho, si ndio? Silabi ya mwisho pale si ni sa. Haya, ile inafuata ni ra. Kwa hivyo kabla ya ra unaweka ritifaa, inakuwa da, unaweka ritifaa rasa. Pili ni walakini. Walakini kuonyesha dosari. Hapo unasema walakini, walakini kuonyesha dosari. Kwa hivyo unaweka wa kisha ritifaa alafu lakini, walakini kuonyesha dosari. Kwa hivyo umeambiwa uandike neno lililo na muundo wa silabi ufuatao: irabu, konsonanti, konsonanti, irabu. Neno kama omba, embe, imba, unga. Vizuri. Imba ni sawa. Tambua miundo yoyote miwili ya ngeli ya lia. Miundo ya ngeli ya lia, kwanza kuna jani. Unaandika neno jani, wingi ni majani. Kwa hivyo muundo hapo ni jama. Muundo wa kwanza wa ngeli ya lia, kwa hivyo ni jani, majani. Muundo wa jani majani katika ngeli hii ya li ma ni jama. Haya, pili kuna jino meno. Jino meno, muundo wake ni ji me. Kwa hivyo unachukua silabi ya kwanza, ji me. Kisha kuna gari magari. Na ukiangalia hapa, kwa sababu huwezi kuchukua silabi ya kwanza katika gari, wingi ni magari, kwa sababu hakuna pale mwanzoni ya kuchukua, unaweka kuna kapa na kuna ma. Tumesema ya kwanza kuna jani, unachukua silabi ya kwanza jani, majani. Kwa hivyo muundo ni ja, unachukua ile ya kwanza na ma. Eleza matumizi ya neno mzee. Eleza matumizi ya neno mzee katika sentensi zifuatazo. Mama mzee amelewa. Unapaswa kutumia kivumishi cha nomino. Mzee pale ni kivumishi cha nomino, au hata ukisema kivumishi na kupa tu, kwa sababu mzee inaelezea kuhusu baba, si baba tu, ni baba ambaye ni mzee. Kwa hivyo kile ni kivumishi. Mzee amelewa, mzee pale ni nini? Nomino, ni nomino, imetumika kama nomino. Nyambua maneno yafuatayo kwenye kauli iliyo kwenye mabano. Kimbia, weke katika kauli ya tendesha ni kimbiza. Kimbiza. Tembea katika kauli ya kutendea ni tembelea. Tembelea. Nilikuandikia isimu jamii.